Ehe, Mwana Has_Billion ni mwendo wa kutusurprise Konde aka Jeshi, mimi napendaga kumuita Bakhresa pia. Harmonize leo ameamua kutuvalia sketi, yaani nguo ya sketi, na watu wameweza pia kuunganisha hii nguo aliyoivaa na baadhi ya nguo ambazo aliwahi kuzivaa Kajala. Kama ulipata time ya kuweza kuona pia kila ambacho watu wameweza kukiposti, najua utakuwa ni miongoni mwa watu ambao pia watakuwa wameshuhudia jambo kama hilo. Sasa nikupe hii story kwa undani zaidi kwa namna ambavyo ameweza kushare pia Harmonize kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Ameweza kuposti picha 4 mfululizo na picha zote zinamuonesha akiwa ndani ya vazi jipya la sketi ambayo imewekwa kwa rangi fulani hivi kama ya orange. Nadhani mkiangalia ina deep orange ndani yake. Na kulikuwa kuna picha 4 ambazo pia najua unazitazama kupitia hii, na nikuombe tu kae na mimi mwanzo hadi mwisho kwa sababu kuna mazito ambayo sina budi kukufahamisha. Kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV na bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke moja kwa moja kwenye history kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ilikuwa ni kupitia akaunti ya Harmonize, yaani akaunti mama kabisa ya Instagram, ambapo alishare picha 4 tofauti ambazo zilikuwa zinamuonesha akiwa amevalia sketi. Picha kwanza ni picha ambayo pia inaonekana hapa, ambayo Harmonize anaonekana kama anatembea fulani hivi, halafu sketi hii imevutwa kidogo kama inapepea fulani, then akawa amepiga picha. Na picha nyingine ya pili ni picha ambayo inamuonesha Harmonize akiwa amevalia sketi hiyo hiyo, halafu akiwa amechuchumaa. Nadhani pia mnatazama kupitia hii video, kuna picha ambayo mtaiona akiwa amechuchumaa na akiwa ameshika mikono kwa mbele, yani amejikunyata fulani hivi kama sehemu ya kupose, na then akawa amepiga hiyo picha. So hiyo ni picha ya pili. Picha ya tatu kupitia hii slide ambayo unaitazama, kuna picha ambayo Harmonize amepose fulani hivi da. Angekuwa ni mrembo wangu ningeweza kumdefine kwa jina lingine. Ana moja fulani hivi kavu iliyonyoka kabisa. Sasa kwenye hii picha bwana alikuwa ameshika mdomo alafu amepose ni kama amekunja fulani hivi mikono, na ni moja kati ya picha ambayo pia nimeona watu wamerecommend kwenye upande wa comment section kwenye account ya Harmonize hiyo hiyo. Ilikuwa ni moja kati ya picha ambazo zimetrend. Na picha nyingine ni picha ambayo ilikuwa ni ya mwisho, ambayo ukitazama vizuri kwenye hii picha kuna, ama kwenye hii video na hizi slides, kuna picha ambayo haionyeshi miguu. Hiyo ndio ilikuwa ni picha ya mwisho kabisa kupostiwa na Harmonize. Mara baada ya kuweza kukamilisha hivyo, yamekuja mambo mengi kidogo, ameandika vitu vingi, na miongoni mwa vitu ambavyo amefanikiwa kuweza kuviandika kwa upande wa Ray C, Una Love, Wema na watu wengine ni hatari. By the way, nimetaja Wema. No, huyu sio Wema, ni Wema lakini sio Wema OG. Hii ni account nyingine ya wale mashabiki ambao huwa wanafungua Wema_TZ. Yeah, hii sio kwake. Nikusomea baadhi ya comment ambazo nimepata time ya kuweza kupita nazo ili iweze kuwa rahisi na iweze kuwa pia sehemu ya Mwana Has_Billion kutambua watu wamepokea vipi. Wewe mwenyewe by the way umepokea vipi hili? Nikianza na comment ambazo ziko karibu kidogo. Naomba nianze na comment ya Privadinho. Anasema hivi. Hii ni comment ambayo alitoa kabla ya mechi. Alisema, kaka, tuna mechi, tafadhali hebu tupumzishe kidogo, utaendelea baadaye. Ukiacha hiyo ukaja kwenye comment ya mkali wenu original, anasema hivi, Wamakonde wote kuanzia leo Jumamosi ni kuvaa sketi tu kama kaka yetu hapa. Director Lufunyo anasema hivi, huku sasa jeshi unapotea, yaani umezingua kinoma. Jeshi gani wewe? Do. Amekuja mtu mwingine anaitwa DJ Nosh, anasema hivi, anatokea nchini Kenya kwa sababu ametumia ni DJ Nosh ya 254 254. Wale ambao anatokea Kenya, hii ni kodi ambayo inatumika kwenye mawasiliano.
Yes, anasema hivi, mambo ni mengi, muda ndiyo mchache. Akasema KOROM na akachia emoji ya moto. Nimeipata pia comment nyingine bwana hapa. Hii ni comment kutoka kwa Abedi, anasema hivi, mimi naomba nimalizie kwa kuweka tu hashtag Teacher Konde. Akamemaliza. Nimepata pia comment nyingine ya Zita Tarimo, anasema koho koho, amekohoa by the way. Amekuja Quavo anasema unachanganyikiwa saa hivi do na bangi au sio? Okay, ni maoni yake. Kuna mtu ambaye amekuja akasema hivi, umevaa sketi kama zoo mwe. Anaitwa Queen Edgar. Hey. Queen Digna, not Edgar by the way. Nimepata pia comment ya anaitwa Coxau anasema hivi, oya Kajala kasha kata umeme huku Konde Boy battery low do noma. Comment ya John Stone anasema vitu ni vingi. Kutoka kwa Amina_Kiba, huyu sio Amina mwenyewe, ni Amina, anatumia Amina_Kiba, anasema hivi, sijui kama Kajala atarudi kwa hali hii. Noma sana. Harmonize, tunajua kwamba unatafuta attention. Do, okay. Baddest 47 anasema hivi, get a blue tick now but not for free like how you are seeking a free attention. Okay. Comment ni nyingi mwanazbidio, ni comment ya baddest_gang anasema jeshi ni moto. Amekuja pia mtu mwingine hapa official mtani amekuja akachia emoji ya kusema dunia hii. Kuna mtu ambaye amesema Kirandage unazidi kupotea. Okay. Amekuja pia mtu mwingine anaitwa hiyo sketi ni ya Kajala. Amekuja mtu mwingine anasema du, jeshi la wapi hilo ndugu yangu. Amekuja Konde Gang wa Mombasa anasema jeshi. Yeah, amekuja mwingine anaitwa I am Japan anasema da, ila wewe jamaa wewe do, yani ni noma eh. Yeah, ni moja kati ya zile ambazo nimezipokea na nimelazimika kusogeza pia kwa ajili yako. I guess pia utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata time ya kuweza kuziona, na nitaendelea pia kusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na nitakuwa nafanya hivyo masaa 24 pale ambapo nitakuwa nimefanikiwa kuweza kuzipokea. Una lipi la kuzungumza kwa upande wako mwana Has_Billion mara baada ya kuweza kuiona sketi mpya ya Konde aka Harmonize, Bakhresa, Tembo, Jeshi na majina mengine ambayo unaweza kuyaita? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.